Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na kukaribisha sana wewe ambao unatufuatilia kwenye channel hii ya YouTube. Nasema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Pia pale kwa Facebook, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo tutakuwa na somo inayosema kwa nini baadhi ya watu wanafariki wakiwa pale makanisani wanapokula meza ya Bwana. Baadhi ya watu wamefariki kiroho na wengine wamefariki wamelala mauti, na hata wengi baadhi yao tumewazika. Watu wengi wamezikwa kwa ajili ya kukula meza ya Bwana kwa njia isiyofaa. Kwa hivyo hiyo ndio itaweza kuwa somo yetu, na kukaribisha sana tuweze kujifundisha jinsi Mungu ameweza kupeana utaratibu ya kuweza kula meza ya Bwana, na watu ambao watakula kwa njia isiyofaa, Biblia inasema ya kwamba wengi wao hawatakuwa wagonjwa, wengi wao watapatwa mpaka na mauti, wengi wao watapatwa na shida katika miili zao. Na kila ambacho itaweza kutuongoza kama utaratibu wetu ni Biblia. Lakini kabla tujaweza kuanza, wacha tuweze kuomba, alafu tuweze kuanza somo hii ya siku ya leo. Nakaribisha sana uweze kusikiliza hadi mwisho, na Mungu wa mbinguni ataweza kubariki sana, na utajua utaratibu na njia pekee ambayo Mungu ameweza kupeana kwa ajili ya kuweza kula meza au Pasaka ya Mwokozi wetu. Wacha tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tena ni nafasi nyingine ya kuweza kujifundisha neno lako, na zaidi sana tunakuomba Bwana hekima na maarifa tuweze kupata kuelewa maandiko yako matakatifu, ili uweze kutuweka huru kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Asante sana na kukaribisha sana tena. Tumeshafungua mikutano yetu na maombi. Kwa hivyo basi leo tunaenda kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 26 tutaweza kusoma pale Wakorintho wa kwanza. Tutaweza kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza ili tuweze kuanza somo yetu ya siku ya leo yanayosema kwa nini baadhi ya watu wanakufa, wanafariki wakiwa kwenye makanisa wanapokula meza ya Bwana kwa njia isiyofaa. Kwa hivyo kuna ule mwongozo ambao Mungu wetu ameweza kupeana kwenye Biblia, kwa sababu Biblia ndio kitabu ambacho sisi Wakristo asilimia kubwa sana tunaamini kwamba ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ni kweli ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ameweza kutupatia ili iweze kutuongoza sisi na tuweze kujua haki, na tukishajua basi tunafaa tuishi katika haki hiyo, ili Mwokozi atakaporejea mara ya pili aweze kutupata tukiwa tumejiandaa, ili atuweze kutuingisha katika ufalme wa Baba yake. Kwa hivyo tutasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:27 mpaka mstari wake ni wa 30. Mtume Paulo anaandika hivi: basi kila aulaye mkate huu au kunywa kikombe hichi cha Bwana isiyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili wa damu wa Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate au kukunywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa kadhaa wamelala. Tunaambiwa hapa ya kwa Paulo ya kwamba kuna watu ambao wameshalala na kuna wengine ni wadhaifu na kuna wengine hawawezi, kwa sababu wamekula mwili wa Mwokozi kwa njia isiyostahili, hawajapambanua. Ndio Paulo anaandika kwenye 27 inasema, kila mtu anayekula na kunywa mwili huu na kunywa ule damu ya Kristo lazima apambanue, ajioji kwanza moyoni mwake, ndiposa hale ule mwili. Lakini wahubiri wengi, wachungaji wengi huwa wanapeana hii meza ya Bwana, wanapea kila mmoja, hata mtu mwenye hawezi jioji moyoni mwake, mtu mwenye hawezi kupambanua moyoni mwake. Mtu anapewa tu kwa sababu amepewa na mchungaji. Imesababisha watu wengi wamekufa, watu wengi wamelala, watu wengi hawawezi, na watu wengi hata wamegonjeka. Nafsi zao zimekufa kabisa kwa sababu wanapewa ule mwili kwa njia isiyostahili. Ndio Paulo anaandika anasema, hapana, mtu anapokula na kunywa kikombe hichi lazima apambanue na ajioji moyoni mwake.
Kweli inastahili nile mwili huu? Kwa sababu watu wengi huwa wanapewa mwili wa Bwana kwa ajili ya changamoto ambazo wanazozipitia. Mtu anakuja anaambiwa kwa kanisa, kunywa hii damu ya Yesu, ukikunywa hii mkate ukikula mkate wa Yesu na hii damu ya Yesu, shida yako ya kazi itaweza kuisha. Kwa hivyo utapata kazi. Ukikunywa hii damu ya Yesu, ndoa yako itakuwa sawa. Ukikunywa hii damu ya Yesu, ugonjwa wako utapona. Lakini huo hauko utaratibu wa Biblia ama hukuwa mwelekezo ambao Mungu ametupatia. Pasaka haikuwa inakuliwa kwa njia ambayo tunakula kama tunavyokunywa pombe pale kwa Mama Pima. Hapana. Pasaka Mungu ameweza kupeana, ama ule meza ya Bwana Mungu ameweza kupeana utaratibu iliyo sahihi. Kwa hivyo Paulo anatuambia hivi, kitu cha kwanza lazima ujioji moyoni mwako. Ujioji moyoni mwako unapokula ule mwili wa Bwana, na pia uweze kupambanua ili utakapokula usije ukala baadaye kakupata shida. Na sababu ya Paulo kuandika nyaraka hizi ni kwa sababu watu wengi waliposikia tu wanakula meza ya Bwana, watu wengi hata waliacha kula chakula nyumbani kwao, wakakimbia pale kanisani ili kuweza kushiriki ile meza ya Bwana. Na wengi wao walikuwa wanakula kwa sababu wako na njaa. Wengi wao walikuwa wanakula kwa sababu wako na shida. Ndio Paulo anaandika kwenye kitabu cha Wakorintho 11:31 inasema, lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, asije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanapo mpate kula, ngojeeneni. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanakula Pasaka wanaharakisha, wanakula, wengine wanasema tukule tushibe, wengine wanasema tukule kwa sababu ya tatizo ambayo inatupitia, wengine wanasema tukule kwa sababu tuna njaa. Lakini Paulo anasema mstari wake wa Korintho 11 mstari wake ni wa 11 mstari wake ni wa 33 inasema, kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeeneni. Mtu akiwa na njaa na haule nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu, na hivyo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Paulo anapata kwamba kanisa ile wa Korintho ilikuwa imefika mahali wanakula meza ya Bwana kwa sababu ya mashindano, wanakula kwa sababu ya shida ambayo wanazozipitia, kwa sababu ya njaa. Wengine walikuwa wanakula kwa sababu wanataka kula tu. Lakini Paulo anapeana utaratibu, anasema mnapokutanika lazima kwanza mngojeaneni, alafu mnapokula hule meza ya Bwana hakikisha kila mtu amekula nyumbani kwake, kwa sababu kuna utaratibu ambao Mungu alikuwa amepeana. Kitu cha kwanza tunapokula meza ya Bwana, huwa hatukuli kwa sababu ya changamoto tunazozipitia, ama huwa hatukuli kwa sababu ya shida tunazo. Hapana. Meza ya Bwana hatukuli kwa sababu ya ugonjwa tunazo, ama meza ya Bwana hatukuli kwa sababu tuna njaa. Sababu kubwa ya kuweza kula meza ya Bwana, Paulo anaweza kupeana kitabu cha Wakorintho 11:24 na 23. Biblia inasema sababu ya kuweza kula meza ya Bwana, sababu ndio hii. Inasema hivi, naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Kumbe sababu ya kuweza kula hule mkate, sababu kubwa ni kwa sababu ya kukumbuka Mwokozi wetu. Paulo anasema Yesu alitoa mkate akashukuru, akasema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Alipomaliza kula mkate pia akakichukua kikombe. Wakorintho 11:25 inasema, na vivyo hivyo baada ya kula akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mulapo kwa ukumbusho wangu. Anasema ya kwamba kumbe tunapokula hule mkate na tunapokunywa hule divai, tunaambiwa kwamba tunafanya hivi kwa ajili ya kukumbuka Mwokozi, kumkumbuka Kristo aliyetufilia pale msalabani. Kwa hivyo sababu kubwa ya kuweza kula Pasaka, hatukuli kwa sababu ya changamoto tunazozipitia, bali tunakukula kwa sababu ya kumkumbuka Kristo aliyetufilia pale msalabani. Hiyo ndio sababu ya kuweza kula Pasaka ya Bwana. Kwa hivyo tunakumbuka kwamba Kristo alimwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Lakini watu wengi walikuwa wanakula kwa sababu wana njaa. Watu wengine walikuwa wanakula kwa sababu ni wagonjwa. Wengine walikuwa wanakula kwa sababu ya changamoto ya ndoa.
Wengine walikuwa wanakula kwa sababu kazi zao zimeanguka. Paulo anasema hapana, hiyo utaratibu ya kukula Pasaka si hivyo. Bali tunapokula Pasaka, aidha huko kwenye raha, aidha huko kwenye huzuni, aidha huko kwenye furaha, aidha wewe ni mgonjwa, aidha wewe si mgonjwa, unapokula meza ya Bwana haukuli kwa sababu ya changamoto hizo, bali unakula kwa sababu ya kumkumbuka pale Kristo msalabani alipochukua dhambi zako na laana yako pale msalabani. Ndiposa ukisoma kitabu cha Mathayo 26 mstari wake ni wa 26 hadi 28, Paulo anasema, Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, wacha tusome Mathayo 26, 26 mpaka mstari wake ni wa 28. Inasema, na walipokuwa nitarudia kitabu cha Mathayo 26, 26 mpaka 28. Na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi, akasema, twaeni mle huu, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kumbe Yesu kwa sababu ya kukula ule mwili na kwa sababu ya kula ule na kwa sababu ya kunywa ule divai ambayo aliweza kutumia, tunaambia kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Haikuwa kwa sababu ya vitu zingine, kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Hiyo ndio ilikuwa inatangaza ya kwamba mauti ya Kristo pale msalabani ni kwa ajili ya kutukomboa sisi wenye dhambi. Kwa hivyo tunapokula meza ya Bwana ama tunapokula Pasaka ya Bwana, tunakumbuka ya kwamba Kristo alitufilia pale msalabani na dhambi zetu tumeweza kuondolewa. Kwa hivyo changamoto ambazo tunazozipitia haihusiani na Pasaka ya Bwana. Ati ya kwamba unakula Pasaka ya Bwana kwa sababu una njaa. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho 11:33 anasema, mnapokula Pasaka ya Bwana hakikisha kwamba umekula nyumbani. Mngojeneni, usije ukakula Pasaka ya Bwana kwa sababu una njaa, kwa sababu una tatizo ndio ukula ile mwili wa Kristo. Bali unapokula mwili wa Kristo inastahili hule kwa ajili ya kukumbuka ya kwamba Kristo alinifilia pale msalabani. Lakini asilimia kubwa ya wachungaji wameweza kwepa jambo hili. Unapata mtu anakuja na kula ule meza ya Bwana, si mtu wa imani, si mtu mwenye amemwamini Kristo. Mtu amekuja kwa sababu ya shida ambaye hako naye. Mtu ametoka huko. Hata leo ninaona wachungaji wanawapa mpaka Waislamu wasiomkubali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, wanakuja pale kanisani wanapewa ile meza ya Bwana kwa sababu wana shida zao. Kwa sababu hiyo shida ndio imewaleta wale meza ya Bwana. Hiyo shida imewaleta ndio wakule mkate wa Kristo. Ule shida ndio imewaleta, kwa sababu ile shida imewaleta ili wakunywe ile divai. Sasa hiyo shida inapoisha, utapata watu hao wanarudi tena kule ule Pasaka, ule meza, kwa sababu wanakula kwa sababu ya shida fulani. Lakini katika Biblia hatukuwa tunakula meza ya Bwana ama hatukuwa tunafanya Pasaka kwa sababu ya shida ama changamoto tunazozipitia. Yesu anasema kwa ajili ya kumkumbuka ya kwamba alitufilia pale msalabani. Lakini wachungaji wengi wamekosesha watu wengi, watu wengi wamegonjeka, watu wengi wamekufa, watu wengi wamerudi nyuma kwa imani, na watu wengi hata wamepepetwa na shetani kwa sababu wamefundishwa kukula meza ya Bwana. Unaweza kula kwa sababu ya changamoto unazozipitia na inaisha. Lakini kumbe ni hatari baadaye tunayosababishia watu hao. Tunawaua kiroho tunapowapatia meza ya Bwana kwa njia isiyostahili. Sababu kubwa Yesu anatuambia ni kwa sababu ya kumkumbuka. Lakini kabla hatujafanya meza hii ya Bwana, kuna utaratibu ambaye Yesu alikuwa amepeana kwenye kitabu cha Mathayo 13, ambaye watu wengi na wachungaji wengi, wahubiri wengi, manabii wengi ambao wanapatia watu meza ya Bwana wameruka hatua hii. Hatua hii ni gani? Yohana 13 mstari wake ni wa kwanza hadi 15. Kuna hatua ambayo Yesu aliweza kupeana kabla hajaingia kwenye ule meza ya Bwana, lakini watu wengi wanaruka na watu wengi wamepuuza utaratibu huu. Na yeyote anayekataa utaratibu huu, Yesu anasema hana ushirika naye. Hata ikiwa ni mchungaji, wewe ni nabii, unajulikana na watu wengi sana, wewe unajulikana kabisa na watu wengi, watu wengi wanakuamini, wanaamini wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini utaratibu huu wa meza wa Bwana umeruka, hiyo Yesu anasema hauna ushirika naye. Na utaratibu huu Yesu amependa kwenye kitabu cha Mathayo 13 mstari wake ni wa kwanza mpaka mstari wake ni wa 15. Tutaanzia hapo, inasema: basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayetoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simioni Iskariot moyo wa kumsaliti. Yesu aliyakijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Mstari wake ni wa 5 inasema, mstari wake ni wa 4 inasema, aliondoka chakulani akakitoa, akaweka kando mavazi yake, akatoa akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kutawadha wanafunzi miguu na kuwafuta kwa kila kitambaa aliyojifunga. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe utanitawadha miguu? Hapa tunaona Yesu kabla ya kuweza kuingia katika ule meza ama kabla ya kuweza kula ule mwili na ule damu ambao ulikuwa unaashiria mwili wake na damu yake, tunaambia kwamba pale mezani aliweza kutoa mavazi yake yenye alikuwa amevaa, kisha akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Alipojifunga akachukua maji akaweka kwenye besheni ama kwenye bakuli. Alipoweka maji pale kwenye bakuli huo, akaanza kuosha wanafunzi miguu. Alipokuwa anaosha wanafunzi miguu, mstari wa 6 inasema akamwendea yule ambaye alikuwa anaitwa Simioni Petro, akataka kumuosha miguu. Lakini mstari wake wa 7 inasema Simioni akajibu Simioni akajibu hivyo yuaja kwa Simioni, lakini Simioni akakataa. Wakati Simioni alipokataa ya kwamba Bwana huwezi nitawadha miguu, Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha una ushirika nami. Huyu ni Petro, alikuwa anakataa Yesu amuoshe miguu kwa sababu ilikuwa ni ishara ya upendo. Yesu alikuwa anakuja kufundisha baadaye jambo ambayo Petro angeelewa, lakini kwa sababu hakuwa ameelewa, tunaambiwa kwamba Petro akakataa jambo hiyo, akasema, Bwana, mimi hautaniosha miguu. Yesu akamwambia, mstari wake ni wa 8, nisipokukuosha miguu ama kukutawadha, mimi sina ushirika nawe. Kwa hivyo wale ambao wamekataa hatua hii, Yesu anawakataa kabisa, kwa sababu Petro alipokataa, Yesu akamwambia hauna ushirika nami. Lakini mstari wake wa 9 anasema Simioni Petro akamwambia Bwana, si miguu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nyote nanyi nyote. Inasema Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Mstari wake ni wa 12 inasema, basi alipokwisha kutawadha miguu na kutoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mumeelewa hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu, nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi. Yesu mstari wake wa 15 inasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama nilivyowatendea nyinyi mtende vivyo. Hapa tunaona Yesu Kristo anasisitiza kabisa, anasema kabla hamjashiriki ule meza ya Bwana, kabla hamjashiriki kula mwili wa Kristo, kabla hamjashiriki kunywa ule damu wa Kristo, anasema utaratibu ya kwanza ni kuoshana miguu sisi kwa sisi. Na anasema mstari wake wa 14, ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imepasa nyinyi pia kufanya hivyo. 15 akasema nimewapa kielelezo, fanyeni vivyo hivyo jinsi nimefanya. Lakini wahubiri wengi hatua hii huwa wanaruka, wachungaji wengi hatua hii wanaruka. Ndiposa Yesu akamwambia Simioni kwenye mstari wa 8 wa Yohana 13 mstari wa 8, nisipokukuosha miguu ama kukutawadha miguu hauna ushirika nami. Kwa hivyo imani yeyote ambayo imekataa unakuruka hatua hii ya kwanza, ambaye kabla hamjakula mwili wa Kristo, Kabla hamjakula ule damu, hamjakunywa ule damu wa Kristo, lazima kwanza mshirikiane kuoshana miguu kwa sababu ya ishara ya upendo na kwa sababu ya kielelezo ambayo Yesu aliacha. Lakini watu wengi hatua hii wanairuka kabisa, hata wataki makanisa nyingi hawafanyi jambo hili, hawafanyi kabisa. Hata muwe wengi kiasi gani, Yesu alikuwa amepeana utaratibu akasema fanyeni hivi, na mtu yeyote asiyefanya ana ushirika na Yesu. Kwa hivyo imani yoyote ambayo imekataa kauli hii ni imani ya udanganyifu, ni kanisa ambalo limekwepa sehemu ya kwanza ambayo Yesu amepeana, ambayo imesababishia watu wengi wamefariki, watu wengi wamekufa kwa sababu ya kudanganywa ama kwa sababu ya wachungaji wao kutokuwafundisha imani hii ambayo Kristo aliweza kuacha. Kwa hivyo sababu hiyo ya kwanza tunapochukua hivyo, basi tunatangaza mauti ya Kristo, kwa sababu pale tunapofanya jambo hili baada ya kuoshana miguu, tunaonesha upendo wetu sisi kwa sisi, na tunakumbuka ya kwamba Kristo alitupenda akatufilia pale msalabani, na ile damu yaliyomwagika pale msalabani ni kwa ajili ya kutukomboa sisi kutoka kwenye dhambi. Ndiposa ukisoma kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana, tukimalizia mstari wake ni wa 7, Yohana anasema hivi, waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wake ni wa 7, Yohana anaandika akisema, damu ya Yesu yaliyomwagika pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kutusafisha na kuondoa dhambi zetu. Anasema hivi, basi bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kumbe ile damu yaliyomwagika pale msalabani, ambao tunapokula na tunapokunywa mwili wake, tunatangaza ule damu yaliyomwagika msalabani. Kumbe sababu kubwa ni kwa sababu ya ondoleo la dhambi zetu. Kwa hivyo tunapokula na tunapokunywa, tunatangaza kwamba sisi tumekombolewa, tumeokolewa. Ni pendo la Mungu kutuonesha kwamba tumeokolewa na mwanao pale msalabani. Kwa hivyo tunapokula na tunapokunywa, tunakumbuka ile damu ya Yesu yaliyotiririka pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Huwa hatukuli kwa sababu ya changamoto tunazozipitia, hatukuli kwa sababu ya biashara zetu ziwe juu, hatukuli kwa sababu ya shida tunazozipitia, bali tunakula kwa sababu Kristo ameweza kutukomboa pale msalabani. Hiyo ndio sababu ambayo Kristo ameweza kupenda kwenye Biblia. Lakini watu wengi ambao wanakataa sababu hii ambayo Yesu ameweza kupenda kwenye Biblia, kisha wanapewa watu wanapewa Pasaka kwa kana kwamba wanapewa pombe, watu wanapewa Pasaka kana kwamba wanapewa dawa za kulevya. Kila mtu anapewa tu, kila mtu anakuja pale anapewa, anakula. Lakini ukisoma kwenye Biblia, hata katika wana wa Israeli, Mungu alikuwa amesema si kila mtu ataweza kula ule Pasaka, bali Mungu alikuwa amepeana utaratibu wake. Ukisoma kitabu cha Kutoka 12:43, Musa anaambiwa na Mungu kwenye utaratibu ya kuweza kula ule mwili wa kondoo ambao ulikuwa inaashiria Kristo Yesu katika Agano Jipya. Anasema hivi, Bwana akamwambia Musa na Aruni, amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asile, lakini mtumishi wa mtu yeyote aliyemnunua kwa fedha, ukisha mtairi ndipo aule, ndipo atamula Pasaka. Hapo tunaambiwa Waisraeli walipokuwa kule na Musa, tunaambiwa kwamba Mungu alikuwa amewapatia utaratibu ndio wakule Pasaka. Tunaambiwa kwamba mtu mgeni hakuwa anakuja tu kisha anakula ule Pasaka. Kwanza alikuwa anafundishwa tunakula hii Pasaka kwa sababu gani? Walikuwa wanafundishwa kwa nini wanafanya jambo hili. Baada ya kufundishwa walikuwa wanafanyiwa tohara ya mwili. Lakini katika Agano Jipya Yesu anatufundisha kwamba tunapokula Pasaka inafaa tufundishe ya kwamba tunakula kwa sababu ya nini. Alafu tukishafundishwa kwa sababu ya nini, tunafanyiwa tohara ya rohoni. Kama Waisraeli walikuwa wanafanyiwa tohara ya mwilini. Lakini leo hii kwenye makanisa mtu anakuja tu anakula ule Pasaka, anafanya vile anataka, wageni, mtu yeyote anakula ile Pasaka kwa njia isiyo halali. Lakini kwenye Biblia Mungu hakuwa amepeana utaratibu kama hiyo. Mungu wetu atusaidie sana, kwa sababu tunaishi siku za mwisho, na kama ulikuwa unakula Pasaka pasipo kuoji moyoni mwako, pasipo kujua maana yake, kwa hivyo siku ya leo umeweza kujua maana yake, hata utakaposhiriki Pasaka ya Bwana, kwa hivyo hautakuwa na hatia moyoni mwako. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akusaidie sana ili uweze kuelewa jambo hili. Tutakuwa hii ni sehemu ya kwanza, tutakuwa na mwendelezo hili tuweze kuelewa zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wacha tuweze kuomba, kwa sababu tulianza na maombi, tumalize na maombi. Tuamini na tuombe.
Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu ya nafasi ambayo umeweza kutufundisha kuhusu Pasaka, ambaye uliweza kuacha kielelezo na umetufundisha mengi. Tunapokula meza yako, tunastahili Bwana tuweze kujioji mioyoni mwetu, tujichunguze mioyoni mwetu na tabia zetu ziweze kuwa safi mbele zako, ili tunapokula meza hii tusije tukapatwa na mauti, tusije tukapatwa na magonjwa, tusije tukapatwa na shida. Na wale ambao walikula kwa njia isiyostahili wanapitia changamoto nyingi, wengine wamerudi nyuma, wengine wamekana imani. Tunaomba Bwana wa mbinguni uweze kuwasamehe na kuweza kuwarudisha wapate kuelewa, na zaidi sana uweze kuwapa nguvu, na zaidi sana uweze kuwatakasa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.